Ni ndani ya Simulizi Club. Leo tunaanza simulizi mpya inayoitwa Jicho la Tatu. Hii ni sehemu ya kwanza. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana katika mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Mida ya alasiri saa 9 inaendea saa 10. Tulikuwa tunatembea njiani wapenzi tulioshibana. Tukana na uhusiano wa muda mrefu, tulikuwa tunatamani tufunge ndoa tuanze maisha pamoja. Hatukuwa tunaishi maisha ya ndoa zaidi, kila mmoja kwenda kumtembelea mwenzake kisha kurudi kwake. Hali hiyo ilikuwa kizuizi cha penzi letu kuimarika. Wazo letu lilikuwa kutafuta chumba ama nyumba nzima tupange, tuanze maisha mapya tukiwa wawili. Kupanga haikuwa shida, kila mmoja alikuwa yupo kwenye ajira. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye maktaba, kazi yangu kuuza vitabu pamoja na magazeti yalikuwa yakiletwa kutoka kwenye makampuni mbalimbali ya magazeti. Kazi ambayo niliamua kuifanya baada ya kukosekana kwa ajira kwenye hospitali nilizokwenda kuomba ajira ya utabibu, ingali kwenye vyeti vyangu vilionyesha ufaulu wa juu. Sikuweza kufahamu kwa haraka, japo na ufaulu wangu, kwa nini kazi imekuwa ngumu kupatikana. Mchumba wangu ambaye aliitwa Samueli alikuwa ameajiriwa kwenye shirika binafsi linalojihusisha na masuala ya haki za binadamu na kutoa misaada kwa watoto, wazee pamoja na wanawake. Kwenye hilo shirika yeye alikuwa dereva. Ahadi ya kuwa wanandoa ilikuwa yatimia miaka 3 sasa, hali isiyowezekana kwetu kuendelea kuvumilia umbali wa mapenzi. Kukawa na kila hali katika fikra zetu, kutafuta mahali tuishi kindoa, tuyahame makazi tuliyokuwa tukiishi nyumbani Ilala Buguruni. Tukiwa nyumbani tuliachana akielekea kwenye majukumu yake, akiwa amenipa kazi ya kutafuta chumba. Nilichukua simu nikatafuta namba rafiki yangu aliyeitwa Maimuna. Nilimpigia simu akapokea, akawahi kutamka, "Leo umenikumbuka, kunikumbuka kwako ni heri au shida?" Maimuna alikuwa kama dada kwangu. Nikajibu, dada unaanza na kutabiri kwa haraka hivyo? Naomba tuonane na mengi ya kuongea na wewe. Akajibu, mimi nipo muda wote ukinihitaji. Shida nini kwani? Nikamwambia, dada, tunataka tupange nyumba. Nimeona itakuwa vyema tuishi mbali na macho ya ndugu pamoja na wanafamilia. Naomba nitafutie chumba kizuri Mwananyamala, ila kisiwe karibu na unapoishi. Akasema, mdogo wangu huniamini hata mimi dadako. Una hofu nitamchukua Samueli? Swala la chumba usijali, chumba kipo, cha kufika tu. Tumalize kuongea nikaweke mambo sawa. Nikamjibu, dada, sikuhofii, ila sipendi niishi karibu yako. Tutakuwa tunakusumbua kwa mambo ya kifamilia. Nilivyotamka hivyo akatabasamu na kujibu, hata ukiishi mbali utakuwa unanitafuta tu. Unadhani utaweza kuvumilia ya ndoa? Nikajibu, umeanza kunipa pressure sasa. Sikupi pressure Stella. Kama hauna lingine nipe ruhusa niwahi hicho chumba. Kipo eneo zuri mno, kina kila kitu. Nilikata mawasiliano nikamwahidi kumpigia baadaye kupata mwafaka kuhusu chumba. Urafiki baina yetu ulikuwa wa siku nyingi sana. Tulipitia tabu na matatizo mengi katika harakati za kutafuta maisha. Alitoka akaelekea kwa rafiki yake Mariamu. Walienda kwenye nyumba iliyokuwa ina huduma ya kupangisha vyumba. Nyumba ile ilikuwa ya gharama. Alipata wasiwasi ikiwa nitaweza kumudu karo. Akaamua kunipigia simu. Hello Stella. Nikajibu, ndiyo Mai, umeshapata chumba? Chumba kipo, ila nataka kujua unahitaji cha bei gani. Ila hii nyumba nahisi vyumba vyake vitakuwa vya gharama sana. Nikajibu, ulizia tu bei atakayokuelekeza nitaniambia, nione kama nitamudu. Simu ilikatwa. Kilichoendelea alinijulisha kwa ujumbe mfupi wa maneno. Maimuna aligonga geti bila mafanikio. Waliendelea kupoteza muda wamesimama, ikiashiria hakuna mtu kwenye hiyo nyumba. Maimuna aliendelea kunijuza kwa ujumbe mfupi hali inayoonekana huko kwenye nyumba. Walishauriana kuondoka, warudi baadaye. Wakiwa wameshakatisha katika uchochoro, mlio wa gari uliwashtua. Wakahisi atakuwa mama mwenye nyumba kawasili na ile gari. Waligeuka wakarudi, alikuwa mama mwenye nyumba. Akawakaribisha. Bei ya karo ya chumba kwa mwezi walioambiwa iliwastajabisha. Cha ajabu, mama mwenye nyumba aliwatoa hofu, hawezi kupangisha kwa bei kubwa, hana uhitaji mkubwa wa pesa. Alikuwa na kazi ya uwakala na ubia wa makampuni kutoka nje ya nchi.
Aliwatembeza maeneo ya mule ndani, kuwaonyesha mabafu pamoja na vyoo, jiko la kupikia la umeme. Aliwaambia kwamba mbali na kujenga nyumba hakuwa anaishi humo, zaidi ya kuweka bidhaa zake kwenye baadhi ya vyumba. Maimuna akauliza, "Mama, humu hakuna anaishi mpaka uruhusu jiko lako litumiwe?" Akajibu, "Nimeshawaeleza siishi kwenye hii nyumba, naitumia kuhifadhi bidhaa zangu. Hii nyumba nimeifanya kama store, labda hao rafiki zenu wawe wezi ndipo tutakosana." Aliuliza maswali mengi sana kipindi aliponyeshwa ile nyumba na kutajiwa bei. Waliendelea kutembezwa. Mai alidai bado akili yake ilikuwa inawaza na kuwazua mno na kustajabu namna Stella nilivyokuwa na bahati kubwa. Hii sio ndo huwa naitumia kuweka bidhaa zangu, mama mwenye nyumba aliwaambia. Alifunguliwa mlango, Mai akaona bidhaa mbalimbali za biashara zimehifadhiwa kwa ustadi, huku pangaboi likiendelea kukata upepo na kufanya ubaridi uliotulia kukitawala chumba chenye bidhaa. Baada ya kuridhika, mlango ulifungwa. Walirudi sebuleni wakakaa kuendeleza mazungumzo. Mama mwenye nyumba alitoa ruksa kwa wapangaji kuitumia TV iliyopo pale sebuleni ambayo ni ya kisasa kabisa, akidai yote yale ni shukurani zake kwa hao wapangaji ambao wanaamini watakuwa wanaitunza nyumba yake vyema. Kutokana na kiwango kichache cha pesa walichoambiwa, Maimuna hakutaka kumsumbua. Alitoa 30,000 akampa mama mwenye nyumba, akamwahidi wapangaji watahamia siku 2 ama 3 zijazo. Haina shida kabisa. Tena waambie siku zote waishipo hapa wasiwe na wasiwasi wowote, waishi kama vile kwao. Cha msingi nachosisitiza, we binti, hakikisha unawaeleza wenzako tabia ya wizi sitoivumilia. Mama mwenye nyumba alitamka. Mama, wale ni rafiki zangu na wafahamu fika masuala ya wizi hawana, na kuomba uniamini. Maimuna alipanda usafiri uliomleta nyumbani Buguruni. Alinipa habari ilikuwa ya ajabu, kupangishwa chumba kwa shilingi 15,000 kwa mwezi. Baada ya kunipa taarifa akaondoka, akanieleza asubuhi siku inayofuata nimpatie, akanionyesha makazi mapya aliyonitafutia. Basi nilitazama nyumba nikaridhika nayo. Tukaenda kwa wazazi wa pande mbili, wakatoa ruksa tufunge ndoa ya dharura. Tukijipanga kimaisha, itarejewa ndoa ya kifahari ambayo itajumuisha ndugu na jamaa. Tulikamilisha mipango yote, tukapakia mizigo. Usiku saa 2 tuliingia ndani ya geti, tulishusha mizigo yetu. Dereva alituleta aliondoka. Samueli alielekea uani. Muda huo nilikuwa chumbani. Chajabu aliona wasichana wanne wamevaa nguo ndefu, mikononi wameshika mabegi, walikuwa wanatoka nje. Aliduaa na washangaa, kwani nilimweleza mule tupo peke yetu. Walimpita bado kasimama, hakuwasemesha. Wakafungua lango kuu wakatokomea nje. Nilipoona Sam kachelewa kurudi, nilitoka kumfuata. Nikasimama kwenye mlango wa chumbani. Baada ya kumuona Samueli kasimama katika mlango kutoka nje akiwa mwenye mawazo tele, nilimuuliza, mbona uliniaga unaenda uani? Kuliko nimeganda hapo jumla na mlango upo wazi. Alinitazama akafunga mlango, akanifuata. Kwenye hii nyumba uliambiwa tunaishi na wapangaji wengine? Nilibaki kinywa wazi nisielewe Sam anamaanisha nini. Mbona sielewi, kwani kuna nini? Tukio la kuwaona wadada wanne wanatoka lilimvuruga Samueli, kwani tunapotambulishwa na kukabidhiwa funguo hakuambiwa kuna wapangaji wenzetu ndani ya ile nyumba. Sio nielewi Stella, jibu nachokuuliza, maana wewe ndio umeitafuta hii nyumba. Na kuuliza uliambiwa kuna wapangaji wengine zaidi yetu sisi? Nilipotaka kujibu, ghafla tulisikia sauti, hello. Tukajikuta kwenye mshangao wote tunatazama mahali ilipotokea sauti. Mbona malumbano mengi ndugu zangu? Sauti ile ilitoka kwenye kinywa cha binti alikuwa ameshafungua mlango wa chumba cha pembezoni mwetu ambacho tulielezwa huwa kinahifadhiwa bidhaa. Japo na kuogopa watu, hakuonyesha kushtuka wala kutia wasiwasi wowote. Alipiga hatua akatufikia. Alitatiza hasa alivyokuwa na muonekano tofauti. Sura yake inafanana na Wanyarwanda. Tulishangazwa mno na uwepo wa yule msichana peke yake mule ndani. Akauliza, mbona mnaogopa sana? Mimi ni mpangaji mwenzenu, ila mara nyingi sipendi kutoka nje. Kauli iliyotoa ilipelekea tuhisi huenda akawa mkimbizi haramu ndani ya Tanzania kutoka nchi ya Rwanda. Ndio chanzo cha kutotaka aonekane nje. Tulisogea tukakaa kwenye sofa tukiwa bado tunamtazama yule binti ambaye naye baada ya kutuona tumekaa alipiga hatua za taratibu akasogea kwenye kochi la pili akakaa. Wapendwa, naomba nitoe utambulisho kidogo. Nilikuwa ndani napika, niliposikia mnabishana nikaona haitakuwa busara, bali nitoke niwaeleze msiliokuwa mnalijua. Humu ndani hamuishi peke yenu, na mimi pia naishi humu. Mbona tukaambiwa unaishi humu? Tulichojua ndani ya hii nyumba tupo wawili. Niliwahi kuuliza hilo swali, nilihisi lingeniondolea hofu moyoni mwangu juu ya huyo dada. Akajibu, Hili mlilijua, ila halikuwa na ukweli. Mimi nipo humu na huu ni mwaka wa pili nimepanga kama nyinyi mlivyopanga. Naombeni mtambue tunaishi wengi ndani ya hii nyumba. Hata hivyo, mbona iko chumba tulichotoka tuliambiwa kinatumika kuhifadhi bidhaa za mama mwenye nyumba, hatukuelezwa unaishi humo? Kimya kimya pasina kunena, alisogea akanishika mkono, akaniinua, akaniongeza mpaka kwenye hicho chumba, akaanza kunionyesha nishuhudie ninayoyaongea yana ukweli. Angalia chumba dada, ni cha bidhaa kweli au mnanishutumu kisa mmenikuta? Nilihisi tutakuwa tunamshutumu dada wa watu. Chumba kilikuwa na vitu vinavyoonyesha anaishi mule. Bidhaa tulizodhania zinahifadhiwa mule hazikuonekana, zaidi ya nguo, kitanda cha gharama, kabati, friji dogo, TV, redio na vitu vingi vya ndani. Kilichonipa hamasa zaidi nitambue ni kweli anaishi mule kilikuwa ni jiko la gesi liliwasha na tambi zilikuwa zinapikwa kwenye sufuria. Nilishusha pumzi. Yule mdada alikuwa akanitizama kwa kiulizo cha ishara. Mlidai chumba kinahifadhiwa bidhaa, hizo bidhaa zipo? Niliguna, nikarudi kwenye kochi. Samueli nikamweleza tunamshutumu bure yule dada, chumba inaonyesha ni siku nyingi anakitumia. Mdada yule alitueleza tutulie, ufuate wasaa kujuana, atuache akidai njaa inamsumbua, akaendelee kupika. Naitwa Zafaria, ni mtoto wa pekee kwenye familia yetu. Kuja kupanga kwenye hii nyumba nilikuwa nimechoka tu kuishi na wazazi wangu. Alitazama, tukaanza kujitambulisha. Alitupa hongera ya kuwa wanandoa, akidai ule ndio ukurasa mpya katika maisha ya kila mwanadamu. Baada ya kujuana tuliagana. Tukiwa chumbani tumelala, tulianza kupanga mipangilio itakayofanya tuishi kwa furaha ndani ya ile nyumba iliyokuwa imeshalipiwa karo ya miezi miwili na dada Maimuna. Kubwa haswa tuliojadili ni kufanya mpango tutafute kiasi kikubwa cha fedha, ndoa yetu irudiwe kifahari. Hii nyumba ingependeza zaidi tungekuwa tunaishi wawili tu. Kauli yangu ilimpa nusu tabasamu Samueli. Alinikumbatia akaniachia mabusu moto moto. Akanambia nisiwe na wazo la vile, ile nyumba ni ya watu tu, hata kama tungeishi wawili bado ingekuwa ni wapangaji tu. Ilipofika mida ya asubuhi, tulishtushwa na kubamizwa kwa mlango wa bafu uliofanya tukurupuke. Tukahisi atakuwa mpangaji mwenzetu kaubamiza alipokuwa anatoka kuoga. Nilitega masikio nisikie nani anatembea. Takriban dakika 10 zilikatika pasina kusikia chochote. Wazo lilinishika, huenda ikawa upepo umesababisha ile hali. Hata hivyo halina umuhimu sana kulifuatilia. Niliachana na mawazo yale, nikamweleza Samueli tujiandae kuelekea kazini. Tukaingia bafuni. Bafu lilikuwa limeloa maji ikidhihirisha punde limetumiwa, na hakuwa mwingine tuliyemjua zaidi ya yule mpangaji mwenzetu. Tulitazamana tukatabasamu bila kuongea. Tulifungua bomba la maji. Sam aliondoka kuelekea kwenye mihangaiko yake. Mai alinipa taarifa kuna ajira za unesi, akanieleza nimpitie nikiwa na vyeti vyangu. Nilipitia tukaelekea kwenye moja ya hospitali iliyopo Mwananyamala. Nilikubaliwa kujiunga na ile hospitali. Nilielezwa masharti pamoja na taratibu za utabibu zinazoendeshwa na uongozi wa ile hospitali. Jioni kiwandani ilikuwa furaha sana. Tulipika nyama tuipendayo kujipongeza tokana na ajira niliyoipata. Sijui nisemeje, ila yote na yote namshukuru dada Mai. Mungu mkubwa, tumeanza maisha mapya. Kazi ya unesi niliyoisomea kwa miaka mingi hatimaye nimeipata. Sam alibuia mafundo matatu mfululizo wa juisi. Niliona wakati Sam anaendelea kunywa, nikatazame mboga jikoni. Kukabidhiwa jiko la umeme kulinipa wepesi nisisumbuke kuwaza upatikanaji wa mkaa. Ha, Mungu wangu. Nilishangaa baada ya kuona sufuria imejaa masizi ikionyesha nyama imeungua. Sikutaka kuamini nilichokiona. Nilimuita Sam ashuhudia. Baada ya kuingia aliniuliza, mbona umeshangaa, nini cha ajabu? Nini cha ajabu? Ina maana huone kilichopo kwenye sufuria? Kwani usishangae ikiwa tulikuwa tumetenga nyama? Alipi nishangae wakati jiko lilionyesha uliweka kiwango kikubwa cha moto. Samueli alicheka akaonyesha nyuzi joto zilivyokadiriwa. Hali hii iliniweka matatani kimawazo. Nani aliyepandisha nyuzi joto? Nilitafakari kwa dakika chache, sikupata jibu. Kwa hiyo hii nyama imeungua na kuwa masizi kisa moto mkubwa? Niliuliza. Sam hakujibu. Nilimtazama Sam, akili inawaza ni nini nipike usiku huu ikiwa muda umekwenda. Sam alitambua lile, alinishika tukaingia chumbani. Akanieleza nisiwaze masuala ya chakula, juisi tulizokunywa zitatutosha mpaka kesho. Usiku nikiwa njozini, ndoto za ajabu zikanijia. Kundi la nguruwe wengi wananikimbiza, wameloa damu kwenye vinywa vyao. Nilikimbia mpaka nilipojikuta naishiwa pumzi, nikadondoka chini.
Nikaanza kulia kwa sauti. Nikapiga yowe lililomshtua mpaka Samueli. Mara ghafla mlango wetu ulikuwa unagongwa. Fungueni majirani, nini kimewapata? Tulitulia tunasikilizia sauti. Alikuwa anatusemesha ni Zafaria. Samueli aliinuka akaufungua mlango. Nikamwona kaduaa, macho kayakaza kwenye kifua cha Samueli kilichokuwa wazi. Zafaria alikuwa amejifunga kitenge, sehemu ya kifua iko wazi. Akauliza, shemeji, mbona dada akapiga kelele kwa muda mrefu bila kupata msaada? Tatizo gani limewapata? Una maana gani? Mke wangu apiga kelele usiku huu? Samu akauliza. Zafaria alitamka alichokisikia mpaka akaja kugonga mlango. Mke wangu alikuwa anaomba msaada anakufa? Samu aliuliza. Zafaria akajibu, ndivyo alivyosema, imechukua muda mrefu sana, nikaamua nije niwaulize nitambue kulikoni. Naam, tuweke nukta sehemu ya kwanza, tujiandae kuifuatilia sehemu ya pili ya riwaya hii ya kusisimua inayoitwa Jicho la Tatu. Msimuliaji wako ni Hussein Omar Molito, inayopatikana kwa namba 0718 97 56 59. Kama ni mgeni na bado huja subscribe channel yetu ya Simulizi Club, naomba fanya hivyo sasa, kwani kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Tukutane tena wakati.